Hongereni sana wanawake wa Chalinze, hongereni sana wanawake wa Tanzania, hongereni sana wanawake wa dunia nzima kwa siku hii maalumu ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Kauli mbiu ya siku ya wanawake duniani mwaka 2025 inasema ile tulioanza nayo, wasichana na wanawake 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji wa wanawake katika masuala ya kijamii, kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni nchini. Kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa kuwashirikisha wanawake na wasichana katika mipango mbalimbali, kuimarisha mifumo inayoleta usawa wa kijinsia, kuongeza ushiriki wa wanawake na wasichana katika nafasi za uongozi na kutoa maamuzi. Kwenye hili nitapenda niseme kwamba mmewaona hapa wanawake hawa sio waliibuka tu, walidhamiria na kuna hatua moja ambayo walianza, hatimaye wakafika hapo walipofikia. Ninachopenda kusema hapa ni nini? Bila kuanza hauwezi kufikia huko. Lazima tuanze, lazima tutafakari kwa kina, tusitishwe, tusiogopeshwe kwamba mimi mwanamke nikienda nitatukanwa. Acha utukanwe, lakini simamia kile unachokiamini. Kwa mfano mimi mwenyewe hapa, mimi nilikuwa mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hapo nikateuliwa nikawa mbunge na Mheshimiwa Rais. Hatimaye nikaenda nikagombea jimbo. Na niligombea jimbo nikiamini, nilikwenda kule kwa kujiamini, kwa sababu siku zote katika maisha yangu najiamini. Na kutokana na kujiamini huko na kutaka kuwasaidia wananchi wale ambao ni kipande kidogo, kwa sababu kabla hapo nilikuwa na kipande kikubwa cha taifa zima, na nilizunguka taifa zima kuifanya kazi ya kuwapigania wanawake. Na sikuachia hapo tu, nilianzisha taasisi ya wanawake na maendeleo. Na taasisi ile ya wanawake na maendeleo, lengo kubwa ilikuwa ni kumkomboa mtoto wa kike, hasa yule ambaye ni yatima na anayetoka katika mazingira magumu. Lengo ni kumpatia elimu ambayo ni haki yake ya msingi, sio kwa kukosa mama, kwa kukosa baba, kwa kuwa yatima, hatimaye akose haki yake ya msingi. Niliyapigania hayo, na niliyapigania hayo kwa kuamini kwamba nikifanya hivyo tutawakomboa watoto wengi wa kike. Na ni kweli leo ninapozungumza haya, kuna baadhi ya wanafunzi wameshamaliza digrii ya kwanza, wengine wamemaliza digrii ya pili, wengine wamemaliza masters ambao ndio digrii ya pili, wengine wameshamaliza PhDs. Lakini kama nisingeamua wasingeweza kufika huko ambako wamefika. Nini maana ya hakuyasema haya? Ni lazima tuamue, ni lazima tupambane, ni lazima tuone kwamba na sisi tuko sawa na wanaume, tena ni zaidi ya wanaume. Nilipoenda Mchinga kulikuwa na talanta nyingi, maneno mengi. Mama Salma hawezi kushinda, Mama Salma yuko ICU, mama, maneno mengi. Lakini kati ya jimbo, na nilisemwa sana, ona anakwenda wapi? Ameacha urais wa mume wake. Kwani mimi nilijichagua? Si niliteuliwa? Niliteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Aliniteua. Wewe unafikiri Dr. Magufuli kuniteua mimi ilikuwa kazi ndogo? Anateua mtu ambaye anaona huyu ni chombo, mimi ni chombo.